Haleluya, watu wa Mungu. Tupo kwenye site yetu hapa eneo la Msalala Geita, mahali ambapo tumewekeza ka uwekezaji kadogo. Tunamshukuru Mungu kwa neema ambayo ametuwezesha, ametupatia ili tuweze kuwekeza hapa, tuweze kutafuta ka chochote. Paulo anasema tulifanya kazi za mikono ili tusimlemee mtu yeyote. Kwa hiyo tunajaribu kufanya kazi huku na huku kwa lengo moja tu, tusimlemee mtu yeyote, tusiwe mzigo kwenye jamii, tusiwe tegemezi kwa watu. Tunajaribu kujisaidia, na kama Paulo anavyosema, zaidi ya yote nilifanya kazi na nikawasaidia na wengine pia. Kwa hiyo tunajaribu kufanya kazi ili tuwasaidie na watu wengine pia. Kumekuwa na dhana moja potofu sana, dhana moja ambayo ni ya hovyo sana. Watu wengi wamekuwa wakienda makanisani wanatapeliwa kabisa, wanaambiwa kwamba watafanikiwa, watoe sadaka ya kumgusa Mungu wao, mara sadaka ya mbegu, na hususa kama mwaka kama huu wanatabiriwa ujinga kabisa, wanaambiwa kwamba mwaka wa mafanikio, mwaka wa kuinuliwa, mwaka wa kupandishwa. Kila mwaka wanatabiriwa huo ujinga ujinga. Mwaka jana walitabiriwa na huu mwaka umeisha, yamkini hamna chochote walichokifanya. Lakini kuna babangu anapenda kuwaita nyumbu. Kuna nyumbu wengine sasa wamejiandaa na wanajiandaa, wanahitaji tena kuwatabiria watu. Utasikia, oh, mwaka fulani ni mwaka wa mafanikio, mwaka wa kubarikiwa, sijui mwaka huu unaenda kuolewa, unaenda kuwa sijui na fedha. Ujinga ujinga tu, wakati mafanikio yanakuja tu kwa maarifa, kwa kujituma. Unaona kama mimi hapa, mtu wa Mungu, nina mashine kama sita. Nina mashine kama sita. Unaweza ukasogea kidogo tukaziona kwa ukaribu. Najaribu tu kutoa unyumbu nyumbu ambao upo kwa watu wengi. Hapa hivi nina karasha kama sita. Ukiangalia kule kuna mawe mengi tu nimeyaponda. Ukija kuangalia hata pia huku kulikuwa na mawe mengi sana. Ni uwekezaji ambao niliwekeza hapa kama milioni 300 hivi au mia tatu au mia mbili na kitu hivi, 300. Nimewekeza hapa, lakini sasa sijawahi kutabiriwa mimi. Sijawahi, mbona mimi kutabiriwa? Yeah. Sijawahi kutabiriwa nikaambiwa sijui toa sadaka ya kumgusa sijui nani nani. Mimi sijawahi. Mimi naamini tu ukifu Biblia, Mungu akamwambia Kaini, ukitenda vema utapata kibali. Kwa hiyo ndugu wapendwa, mbona tunakuwa wajinga kiasi hiki? Mtatapeliwa mpaka lini watu wa Mungu? Mtaibiwa mpaka lini? Hebu fanyeni kazi kwa kujituma. Fanyeni kazi kwa kujituma. Hebu muhusisheni Mungu. Sisi tunaamini katika maombi, ibada, kazi. Ndio maana baba yetu Mbarikiwa, hata unapotoa sadaka anakuambia, mimi sikwambii utoe sadaka ili ukapate. Mimi nakwambia toa sadaka kwa sababu umebarikiwa. Toa sadaka kwa sababu Mungu amekuinua. Toa sadaka kwa sababu unamshukuru Mungu. Na sio kwamba waga hatutoi, tunatoa na tunatoa, lakini kwa moyo wa kupenda, kwa shukrani. Unatoa hata milioni ngapi? Yaani kwa jinsi ambavyo Mungu amekubarikia. Sio kwamba eti unaanza kuambiwa mchungaji anakuja kachungaji na ajenda yake yenyewe, sijui toa ubarikiwe, toa ubarikiwe. Alafu ukiangalia kenyewe ndio kana mafanikio, wewe unayetoa ndio umechoka. Yaani maana yake ni kwamba wewe ndio unatapeliwa. Unajiuliza mchungaji gani huyu anayetaka afanikiwe tu yeye, tumbo livimbe tu yeye mwenyewe, afu waumini wake wamechoka, viatu vimechoka, nguo zimechoka. Sisi kanisani kwetu tunavaa sare, baba yetu na sisi. Yaani muda mwingine hata unaweza ukafika ukashindwa kumuelewa mchungaji au askofu ni nani. Yaani tunaishi maisha ambayo ni mazuri. Kwa kweli tunamtukuza Mungu. Lakini hatujawahi kutabiriwa. Hatujawahi kutabiriwa, mtu wa Mungu. Hatujawahi kutabiriwa. Hatujawahi kabisa. Na sio kwamba nina ofisi moja tu hapa. Na sijatokea labda ili nije nikutishie mafanikio, hapana. Yaani ukifikiria hivyo wewe ni nyumbu tu. Mimi naishi maisha ya kawaida sana.
Naishi maisha ya kawaida sana na watu wanaonizunguka wanajua. Mimi sijaja kukutishia au kukuonesha tu mafanikio. Haya ni mavi tu. Paulo anasema nilihesabu mambo yote kuwa kama mavi ili nimpate Kristo. Kwa hiyo haya ni mavi tu, wala yasikupe shida kabisa. Sisi kwetu wa thamani ni Yesu. Kwa hiyo ukiangalia hapa nimewekeza wekeza mtungi kama huo mmoja tu huo nimenunua zaidi ya milioni 19. Ya milioni, nakumbuka milioni 19. Na hapa hamna makinikia mengi kwa sababu nimeyabeba, nimeyapeleka Illusion. Ukiangalia hizo mashine moja ni milioni 10. Hapa na sio tu hapa sehemu moja, bado tumejenga maplanti, tumefanya nini. Lengo tu ni kwamba yani tufanye kazi, tusimlemee mtu. Unaona? Kwa hiyo ndugu yangu, acha kutabiriwa. Yaani unaibiwa sana mtu wa Mungu. Utakuwa mjinga mpaka lini wewe mtu wa Mungu? Utatabiriwa mpaka lini na uto tumitume twako na tunabii twako twa ovyo ovyo, eh? Hebu mwabudu Mungu, mwabudu Mungu katika roho na kweli. Hebu mtafute Mungu katika roho na kweli. Hebu omba sana, eh? Hebu omba sana. Kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa, sio kumwacha Mungu kama baba yetu anavyosema. Eh? Baba yetu Mbarikiwa ametufundisha vitu vizuri sana na vya msingi sana, vya kibinadamu sana. Na mimi nitoshe tu kukwambia ndugu yangu, okoka, okoka, acha kutapeliwa. Hauhitaji kumtolea Mungu ili akubariki. Mungu anakubariki kwanza ndipo ili uweze kumshukuru. Biblia inasema ni nani aliyetangulia kumpa hata mpe. Wewe unaweza ukampa nini Mungu kwa mfano? Unaweza ukampa nini? Eh. Unapobarikiwa ndipo ufanyike kuwa baraka. Amen. Barikiwa watu wa Mungu.